Magumu wanapitia, wanalalamika kwenye mitandao, wanakosa bumu. Kuna watu hiyo hali tunaipitia kila siku. Kuna watu tunahangaika, tunasoma lakini bumu hatuna. Mtu akikuona darasani anafikiri kama yani ukiwa smart mtu anakuona like umepata, lakini kuna watu tunahangaika, mheshimiwa, hatupati. Tumeapili, tumefanya kila process ya bado hatupati mkopo. Mimi nimefurahi, niko mwaka wa kwanza na hii ni semester ya pili naongea.
Wewe uko mwaka ngapi?
Nimefurahi sana kusikia bodi ya mkopo imefika hapa, nimefurahi. Alafu kingine pia
Ngoja kwanza, taja jina lako vizuri.
jina langu ni Florence Ndunguru, nimetokea Songea. Na hapo tumesikia kwamba mheshimiwa yule ambaye alikuwa amekuja hapa kuwakilisha bodi ya mkopo amesema kwamba bajeti imeongezwa popote, yani naamini kwamba hii itafika hata kwa rais, mkuu wa mkoa. Naamini kwamba unanisikiliza. Hiyo bajeti iliyoongezwa, na najua kabisa wameshafungua dirisha kwamba tuapili kwa wale ambao tumekosa. Hiyo dirisha iliyofunguliwa, tunafanya tena hizo process kwa wakati wa tatu sasa. Kwangu mimi naomba mtuangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu mpaka nyinyi serikali ilipokaa ikasema kwamba wanafunzi inabidi wapate mkopo, mlijua kwamba ni hitaji la Tanzania nzima. Kwa hiyo mimi hapa naomba mkuu wa mkoa, najua unanisikiliza.
Wewe sasa hivi unadaiwa ada.
Ada sijai kwa sababu wazazi wangu ni wachapakazi na hawataki kusema hiyo kazi ya kusema wao ni maskini. Wazazi wangu wamekataa kujiita wao ni maskini, wanafanya kazi kwa bidii, na hapa nilipo na wadogo zangu watatu, lazima na wao alipiwe ada na hakuna anayedaiwa ada. Lakini ninaomba serikali, kuna watu hatujapata mkopo, wako humu mwaka wa kwanza wengi, hata mwaka wa pili, ninaomba tupewe mkopo. Alafu pia mheshimiwa, mimi nakufahamu sana, wewe ni mchapakazi, hata Mbeya kule ulikuwa unafanya kazi kwa bidii, ulikuwa unafanya kazi kwa bidii, ndio maana mama akakuleta Dar. Dar ni pakubwa, ina maana kule ulifanya mambo ya ajabu mpaka amekuleta hapa. Mkuu wa mkoa, usituache, yani utukumbuke. Haya, hapo hapo mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama sikosei, yule ambaye alikuwa anatuelezea, ndio amesema kwamba hardship pays.
Kakako huyo Mapunda huyu.
Mimi naamini nimeshapitia hardship na nimevumilia kukosa mkopo, nimejitahidi kusoma, na babangu akaniambia hivi, mwanangu, kukosa mkopo sio udhaifu, piga bidii GPA ipande. Lakini leo nakuomba Albert Chalamila akija, mheshimiwa, ongea wawakilishi waliokosa mkopo. Mkuu wa mkoa, nakuomba tena utukumbuke. Alafu pia kama nilivyosema kwamba nimesikia dirisha limefunguliwa, mimi naamini tunapoenda kuapply muangalie hivyo vitu kwa usahihi, sio kwamba tunafanya makosa. Maana niliona kuna sehemu wanaelekeza kwamba kuna peji tulishindwa kuziandika vizuri. Mimi naomba muangalie kwa usahihi, yani safari hatuwezi kukosea, mkopo wote tupate. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi nakushukuru. Yaani hapa unaponiona nimevaa shati hili la njano, mimi ni CCM, nina kadi ya CCM. Mimi ni CCM mama. Hili shati la njano hili linawakilisha kwamba mama miaka 5 lazima aendelee. Lakini sasa ili aendelee, naombeni na mimi nipe mkopo na wenzangu ambao wamekaa hapa, ambao wamekosa mkopo. Mimi naamini wapo, ila wanashindwa kuongea. Naamini umenisikiliza mheshimiwa na jopo lako lote hapo. Kwa niaba ya wanafunzi waliokopa ambao wamekosa mkopo, jamani, mkuu wa mkoa anafanya kazi na lazima tutapata mkopo.